Kwa mujibu wa uongozi wa muungano wa waliopandikizwa figo nchini Kenya, kati ya wagonjwa 2000 hadi 4000 hivi sasa wako kwenye matibabu aina ya usafishaji figo maarufu dialysis, idadi kubwa ikilinganishwa na upandikizaji wa figo ambao takriban Wakenya 200 hadi 300 wamefanyiwa.
If somebody developed a kidney failure and they are on dialysis, they have to undergo dialysis 3 times a week. They cannot take food, there is no appetite, there is vomiting, their nutrition is debilitated. But if you do a successful transplant, their hemoglobin will be high. There will be no food or fluid restriction.
Aidha, takriban visa kati ya 8,000 hadi 10,000 vya figo kufeli hutokea kila mwaka. Kulingana na Daktari Sananda Bag ambaye ni mpasuaji wa kupandikiza viungo, asilimia 70 hadi asilimia 75 ya visa vya figo kufeli husababishwa na ugonjwa wa kisukari pamoja na shinikizo la damu, maradhi ambayo pasipo na udhibiti huathiri viungo vingine mwilini.
Around 10 to 14% of the population, general population, they are at risk of developing kidney problem. Not all will go into kidney failure. Supposing 1% of them also develop a florid kidney failure and stage kidney failure, that is called CKD5.
Imebainika kuwa wakati wa kipindi cha janga la korona, sio tu kwamba idadi ya upandikizaji imepungua nchini, lakini pia wagonjwa hugundua hali zao katika hatua zilizochelewa, haswa waliolemewa na virusi vya COVID-19 katika kitengo cha matibabu ya uangalizi wa hali ya juu ICU.
Many people have isolated acute kidney injury. Many of them present with kidney failure, and some of them have very high proteinuria, loss of protein in the urine. But after their corona is treated and after 2 to 3 months, they recover.
Geoffrey Kariuki Chege ni afisa wa polisi, ana umri wa miaka 33.
When I was informed of my end-stage renal disease, I was very, very shocked.
Chege anafahamu fika kinachotokea baada ya figo kufeli, kwani alipandikizwa figo hivi majuzi baada ya kukumbana na janga hilo.
My journey started after 10 years ago when I was diagnosed of high blood pressure and chronic glomerulonephritis. I had not been receiving quality services, so after 10 years, my kidney completely failed.
Geoffrey anatoa wito kwa Wakenya kuwa wafadhili wa viungo vya mwili.
I was taking dialysis two times per week, which was very, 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 very tiresome. I could wake up in the 6 in the morning, then I could queue for the machine. Then when I get to the machine, I could take 4 hours. Then after that, you are very, very tired.
Japo sasa anaendesha maisha yake kama kawaida, Geoffrey analazimika kumeza dawa kila siku ili kuzuia mwili wake kutokubali figo aliyopandikizwa.
I am providing to my children. As I have told you, I am now working. And that one has been very, very good to me.
Ben Kerera, K24, makala ya Siha Yangu.